Huku ukiniambia mpaka wanchwani, nasonga nayo. Juu nilikuwa nalalisha mtoto njaa, nalala njaa. Na nishaoneshwa kazi enye si lazima ustruggle.
Ka supermarket kamejaa
Eh, kwanza nilikuwa naambiwa uzuri ya hii biashara haitaki stock. Stock inakuwaga ever ever. Ati haipungui ati utaenda kuendea stock na uko. Ni wewe ni ukule vizuri na uoge utoke. Na mimi sana sana hata sikuwa napatana na madereva. Juu unaona nilikuwa naenda kwa bar. Sana sana nilikuwa napatana na watu wa mijengo, watu wa mafuta.
tu mzee mzee.
Mpaka tu vijana, mtu ako na magambu tunakujenyesha. Hey. Lakini sasa nasema juu ni pesa, huyu siwezi enda na yeye ati anilalie. Huyu nampea kabendova juu ya ile jasho ananuka nayo atanimada. Hata saa hii. Unaona hata saa hii.
Eh,
Saa hii mtu saa 1 ifike hivi, aniulize Lucy uko na room? Namwambia nachukua room ya 200 na sijakula. Ananiambia uko? Namwambia nitakuonesha penye tunaenda. Tunaenda nyuma ya bar ama Green Lodge. Tunainama hapo kwa mti. Ni shida, watoto ni wanne, lazima wakule, wakunywe na waende shule. Juu unaweza ni judge na hujui kenye napitia. Wewe unaona tukicheka na wewe, lakini ndani yangu nikiweza kufungukia roho, utaona ni ukweli, si kutaka.
ni aje mama?
Poa.
Uko salama?
Kwa salama.
Karibu sana kwenye stori zetu.
Asante.
Kitu cha kwanza, unajua tangia nikuje hapa una smile throughout. Mbona una smile hivi throughout?
Nakuwa mtu wa furaha.
Au unakuanga mtu wa furaha? Kitu ya kwanza unakaa vizuri, unakaa fiti, naturally beautiful. Unajua hivyo?
Asante.
Eh?
Yeah, naambiangwa na watu but una
Lini mara ya mwisho uliambiwa?
ni kitambo.
Hao wengine wenye wanakuambianga wakitaka kitu.
Wanasema ni mali safi hivyo tu. Tuendelee. Ni ngapi hivyo?
Ati ni ngapi? He,
Sasa hiyo ndio urembo wenye huwa naambiwa nayo.
ni ngapi?
Ni ngapi?
Sasa juu wameona urembo, mtu akikuuliza akikwambia ni mrembo na amekuuliza ni ngapi, unamwambia ni ngapi?
Namwambiaga short ni 3 so. Nasema niko na Rwabi, namwambia twende. Na ni wapi? Kwa majani Kabendova.
We, watu wangu, karibuni sana kwenye stori zetu. Hatujaanza na tushaanza na kicheko, so yote tisa tu itakuwa nzuri. Mama, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 24.
We ni mama watoto wangapi?
Mi ni mama. Wanne.
Unajivunia kuwa mama wa watoto wanne?
Najivunia.
Mtoto wa kwanza ako na miaka ngapi?
8.
Mtoto wa kwanza ulizaa ukiwa na 16, 17.
Sikuwa nimefika.
We, mtoto wa pili?
Ako na miaka 5, watatu mwaka na miezi 9.
Wanne?
Wanne ako na miezi 6.
Jesus Christ. Ni wa mtu mmoja?
Firstborn ni tofauti na hao wengine. Firstborn babake ako kando na wa pili na hao wengine watatu.
We, uko tayari tu kutueleza ilikuwaje ukazaa mapema na ilikuwaje ukakuja kupata watoto wengine? Are you ready?
I'm ready.
As usual, sisi tunasema kwamba we listen, we hear, but we don't judge. Sawa sawa, sisi hatuhukumu mtu, alright?
Sawa. Okay.
Kitu ambayo imenishtua, mbona wewe hauweki makeup? Uko tu hivyo ka beautiful hivyo, ka baby face hivyo.
Siweki makeup juu sipendi. Na sasa hustle mingi zenye huwa nafanya ni za kusweat. Sasa siwezi enda na makeup sana.
Ukisema hustle mingi zenye unafanya ni za kusweat, wewe unafanyanga nini?
Sasa kama sasa juzi nimetoka mjengo. Haya, nilikuwa nafanya kazi ya kushukisha mahindi kwa gari nikiekaga kwa store. Kazi za kuosha mavirabu. Hizo kazi unaona huwezi jipaka makeup.
We uchagui, in short uchagui kazi
Sichagui kazi.
yoyote imetokea wewe unafanya.
Eh.
Nikikuja umeniambia Titus, nilikuwa nimetoka kidogo. Nilikuwa nimekimbia kwa customer.
Eh, nilikuwa kwa customer.
Asubuhi leo mkiamka mmekula nini?
Tulikunywa strong tea na mkate.
Na una smile. Indeed God is great. Uko na tumaini na watoto wako, ukiona watoto wako unakuwa na tumaini na wao.
Eh, niko na tumaini nao watagrow na maisha yao haitakuwa venye iko sahi. Najua kuna siku itachange.
Unaamini kuna siku maisha itabadilika?
Eh.
Saizi wakati umetoka nikikam story because nimekungoja sana. Mtu alinidanganya umeenda kufua. Hapa tunaekanga vitu wazi, si ndio?
Eh.
Tunataka watu watusaidie.
Eh.
Lazima tuseme ukweli wetu, si ndio? How much?
Nimeitwa na customer.
Yes.
Nikatoka hapa mbio. Nikaenda shoti moja ya 200. Ndio watoto wapate hela za lunch. Alafu sister zangu wako hapa na watoto. Unaona tena huwezi weka watu kwa nyumba yako na hakuna hadi chakula. Sasa unakimbia na yenye imepatikana.
In total unalisha tumbo ngapi? Watu wangapi wanakutegemea?
Kwa sahii? Kwa sahii ni watu 7.
Wanakutegemea wewe?
Eh, alafu sasa kwa nyumba yangu tuko watano. Alafu sasa kwa sister yangu ni watatu. Ni watu 8.
Na watu wanakutegemea?
Eh, wote sahii wananitegemea.
Watu wangu, this is one of the toughest story you're going to hear. Masaibu tu, angali mchanga, mama at 24 na kila mtu anakutegemea. Umenipea tumaini tunapoanza hii story kwamba siku moja itajipa.
Eh, siku moja itajipa.
Na itakuwa sawa.
na Imani.
Unakuanga na imani.
Eh.
Unampenda Mungu
sana.
Yote tisa, mi kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega. Mi ndio mwanzilishi wa hiki kipindi, na kila wakati mimi huambia watu wangu ambao wanatutazama kwa sasa, mi huambia kwamba we listen, we hear, but we don't judge, okay? Because sisi wote ni wanadamu. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutuelezea majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, alafu tutaanza sasa safari ya maisha yako.
Kwa majina ni Lucy Mwihaki Ng'ang'a. Nimezaliwa mtaa wa Burnt Forest, Uasin Gishu County. Na huko tu ndio nimelelewa na nikasomewa. Nikasomea. Na sasa maisha ilianza hapo.
Tueleze maisha ukianza pale Burnt Forest, shule ilikuwaje? Mama na baba walikuwa na waeka aje? Ndio umesema ulifika class 7.
7.
Tunataka tujue mama na baba pale, maisha pale nyumbani ilikuwaje ndio ukuja kufika class 7 ukuja kudrop shule?
Mimi, first of all, mama na baba hakuna mwenye alinilea. Nimelelewa na mama ya baba yangu.
Do you say?
Shosho yangu. Sasa babangu alikuwa anakujanga hata kama ni mwaka mara moja, although atakuja amesimama. Mama yangu tangu aende aniache, sikuwahi muona, sikuwahi piga simu ati tunaongea, sikuwahi ambiwa kana ako uhai ama hayuko uhai. Mi nilikuwa najuaga sinaga mama, lakini nakuwa na baba. Na sasa shosho yangu juu alinishikilia akanilea, although nilipitia mashida juu sasa masista za baba yangu na mabratha zake hawakuwa wananitaka juu baba yangu na yeye ni ule mtu stingy. Kitu ikifanyika homes unajua anafaa kushare, yeye hashare. Sasa mimi nimegrow hivyo na mashida mingi mingi. Nikafika class 3 nikaanzaga vibarua za shamba, kwenda kuvuna, kupiga kelele ndio nilipe school fees, nijibuyie uniform, kitabu hivyo.
Ulikuwa unajifanyia kazi ndio ujilipie vitu?
Eh, after nimefika class 3. Sasa shosho yangu huko kwingine yeye ndiye alikuwa anasimama na mimi.
We.
Sasa nikaenda hivyo class 6. Class 6 hakuna mtu alininunulia hata kalamu. Nakumbuka nilifukuzwa shule juu ya set, ruler na bairo na pencil. Babangu akakuwa anakuja. Nikamwambia aje, nimeambiwa nisirudi shule kama sina set, biro na ruler. Akaniambia ni pesa ngapi? Nikamwambia set inatoka 50 bob, ruler 20 na pencil si ni 10 bob. Akaniambia mimi sina pesa.
By the way, kitu nilifeel juu nilikaa nikamuuliza aje, juu umetoka Eldoret na umefika hapa hivi, unataka kuniambia utarudi bado miguu na huku kuja miguu? Akanyamazanga na akaenda na hiyo story ikaisha. Brother yake ndiye alinibaianga hizo vitu. Na sasa yeye hakunibuyia zote, zenye zilibaki nilienda nikachotea mama mzee maji mitungi 5, kwa kila mtungi alikuwa ananipa 20 bob. Sasa nikapata hiyo 100, nikaenda nikabuy zenye zilibaki.
Ulitaka sana kusoma?
Mi nilipenda shule sana.
Oh. Ehe. So hii ni class 6.
Eh, sasa class 7 masaibu ikakuwa mingi. Stress, shosho yangu anatoa stress za baba yangu na mimi. Wakikosana, mimi ndiye analetea kesi. Ananiangalia vibaya, hataki kuniona. Sasa nilikuwa hadi naekelewa, napigwa, nanyimwa chakula, na nikipewa nimepigwa, nikinyimwa sijepigwa. Sasa mpaka ilikuwa wakati ilifikanga, nikisema kitu si mimi nilifanya, na naambiwa nyamaza, ni wewe, ni nani mwingine? Na saa hiyo tuko na macousins kwa hiyo area. Juu tulikuwa tunakaa kwa shosho yangu almost cousin 13 wenye wako watoto wa baba, brother ya baba yangu hivyo. Sasa mimi nikafikaga mahali nikaonanga hapana, ni kama nimechoka. Siambiwi kama mamangu ako hai, sijui kama ninakuwa na mama, niko tu, niko kwa giza. Sasa ilifikaga mahali wakiniambia kitu na inikasirishe, nasimama kwa dirisha ya jikoni namwangalia, alafu sasa namwambia aje, ah, hata heri nikufe, mtu mwenye amekufa hananga stress kama zangu. By the way, na nilijaribu kulala kwa kaburi ya guka yangu nione kama nitakufa, lakini sikukufa. Nililala hapo. Juu sasa nilikuwa naona ule mwenye amekufa pale, yeye hapigwi kelele na hachapwi, lakini mimi mwenye niko uhai ndio naumia. Sasa nilikuwa nimelala nje mara mbili. Hiyo mara ya kwanza maumbwa zilikuwa zinashinda zikinizunguka na hazinikuli. Mara ya pili nikaamua acha nilale hapa kwa kaburi, nione kama huo mtu mwenye alikufaga kama anaweza nichukua. Sasa mi kitu yenye nilikuwa najiambia hii kaburi itajifungua hivi, halafu nijipate niliingiaga huko ndani.
Alo.
Juu sasa sikuwa najua mtu anakufanga aje, sikuwahi enda mazishi. Sasa nikaongeleshwa na jirani mwingine hapo. Kaniambia sirudi kupotea nyumbani na kulalanga nje. Juu sasa ukilala kwa kaburi huyo mtu anakuja anakuchapa. Sasa akanieka uoga ya kaburi. Sikurudi kwa kaburi tena. Sasa mimi nikagrow standard 7, tukafunga shule mwezi wa 4. Mimi nikienda kutafuta kuni, tulikuwa na cousin yangu. Mimi nimesimama hivi naangalia mama na wasichana wawili, mkubwa na kadogo. Huyo mama akatuambia aje, "Eh, mnatuangalia je ni kama mnatujua." Mi nikacheka nikaambia cousin yangu aje, ama ni mama yangu. Nilisema by the way, si ati niko juu nilikuwa naonaga mama ameng'ara kwa barabara on Sunday. Wamevaa nguo zinafanana, nasimama nawaangalia. Alafu nasema tafadhali ule mama angekuwa mama yangu, juu bado nilikuwa na ile kitu ya nataka nijue mama yangu ni nani. Kama alikufa niambiwe alikufa, lakini hakuna, sioni mtu ananiambia hizo story.
Yes.
Sasa mimi wakati alituuliza nikasema hii ama ni mama yangu. Kaniuliza aje, saseni kwa Ding'ori ni wapi? Mi nikamwambia aya, nikaita huyo cousin yangu nikamwambia na ni kama ni mama yangu, although sikuwa sure. Nikamwambia sawa, tukuvunja kuni, nikampeleka. Tukaenda tukafika home, wakakaa. Mamangu by the way aliulizwa mtoto wake kati yao wawili ni nani, alisema cousin yangu. Hakuwa hadi ananijua. Sasa kutoka hapo hivyo mamangu si alipatanga mimi nalalia hema. Haya, alafu sasa shosho yangu alikuwa amevuruta nyumba side na side, yenye nilikuwa nalala ilikuwa imemwaga murram. Na unaona hizo murram zilikuwa mawe mawe zilikuwa zimegongwa. Sasa unaona hii mafi ya ng'ombe yenye imekauka, tulikuwa tumeokota tuliweka kwa gunia juu ya kupanda. Sasa nilikuwa nalalaga juu ya hizo mafi ya ng'ombe ndio nisifinywe na mawe. Mamangu akakuja kuniita akapata penye nalala, akaniambia aje, fanya hivi, kwangu utakaaga vizuri.
Nikupee 200 na nikuandikie namba. Kaniandikia namba na akanipea 200. Sasa sisi siku ingine tunawasindikisha, tuliwasindikisha mimi na babangu. Tukaachilia gari wameingia na gari ishatoka. Kumbe gari ni ya kusimama simama. Babangu juu alikuwa na kapiki akaacha amenifikisha home. Nikamwambia kazini yangu aje, na ujue mimi nitafuata mamangu. Akaona ni jokes. Unaona anasema kitu na ninacheka. Akasema ah, hiyo ni uongo. Babake akakuja akaniambia na uchotee ng'ombe maji. Nilichota maji na nikakuja. Nikaenda, nikafika stage. Nikaambia dereva piga hii namba. Wakakubali kunibeba. Sasa tunaenda tumefuatana na mamangu gari ya mbele. Kufika Nakuru nilipata mama yangu shoshe huyo sasa nilipata mama yangu na shoshe yangu na huyu na huyo mtoto. Sasa kasista ketu kadogo. Sasa mimi nikawasalimia, siwajui bado, unaona? Bado niko na uoga hata heri singepotea. Sasa wewe nimeanza kujirudia. Sasa huku nitairudi aje? Sasa hiyo nimevaa slippers za babangu na skati imejaa mishege. Juu nilikuwa nimetoka na huko chini kuendea maji na dhara. Nikakuja tukafikaga home, nikapata penye mamangu anaishi. Kila usiku jioni, usiku namuuliza aje, akiingia tu kwa nyumba hivi, juu mamangu alikuwa wa kutoka. Akirudi usiku, akiingia namuuliza aje, "Mam, kwa nini usiku kunanukaga sigara?" Ananiambia, si unajua tunaishi kwa barabara na maybe ni mtu amepita nayo. Nikamuulizanga hivyo sasa siku moja alikuja akiwa mlevi. Nikamwambia, "Hii hapana mam. Hiyo sigara kwani haisongagi na kwani inanukanga wakati wewe uko?" Alisemaga ah, na akaanza kuchoma mbele yangu nikiona. Hii siku ingine mamangu alienda kwa bar. Akakuja na wanaume watatu. Kaniamsha usingizi. Kiti ilikuwa hapa alafu nguo zilikuwa hapo mbele. Kwa hivyo kenye nafanya mbele yako unaona kila kitu. Sasa ananiambia nitafute kitu enye sioni, alafu anaambia wasee, huyo ndio mtu nilikuwa nakwambia. Alikuwa anasema aje, leta za macho, niko na vajo kwa nyumba. Wanaume wakisikia vajo wanatoa pesa. Sasa ni kama kushindania. Hajawahi kuja na msee mmoja, alikuwa anakuja na wawili watatu, wawili watatu. Alafu namuuliza aje, ulikuwa unaniita nisalimie hawa ama ulikuwa unaniambia nitafute nini? Ananiita umbwa wewe, natoka nje. Juu unaona huyu mtu tujuani, bado namuogopa. Alafu ulevi nimeonea kwa mama yangu. Sijawahi ona mtu mlevi. Sasa mimi nikitoka nje si wataboeka waende. Nikirudi naambiwa weka mikono hivi na kupiga viboko 12 na ukitoa naanza. Napigwa ndio nilale. Kesho tena hivyo hivyo. Bahati mzuri na Mungu alinisaidia na akanipea favor. Sikutoka nimelala na mwanaume mwenye mama yangu ameleta kwa hiyo nyumba. Juu alikuwa anakula pesa, anawaleta niko na vajo kwa nyumba. Sasa ilifika point nikaulizia kwa aunti yangu, sister babangu, alikuwa anaishi Kamfa. Sasa mimi nikaenda nikafika kwa aunti yangu. Hakuwa, kazini yangu ndiye alikuwa. Wakati aunti yangu alikuja juu sikukaa sana kabla hajafika. Alikuja hakunisalimia. Kitu yenye aliniambia, umekuja Nakuru ufundishwe umalaya ukikunywa pombe na mama yako. Sikujibu, nikanyamaza. Akaniambia hebu fanya hivi, ingia jikoni uoshe hizo vyombo. Mi nikaendelea kukaa sasa kwa aunti yangu. Kila Saturday ananiuliza aje, kesho Sunday utaenda kusalimia mama yako? Namwambia nitaenda. Akienda kanisa anarudi anapata sikuenda. Namwambia nitaenda Sunday hiyo ingine. Sasa ya mtindo ikakuwa hiyo. Aunti yangu akamaliza kujenga huko Kikopey na wakahama. Siku ya mwisho kukuja Kikopey, vitu zenye walibeba za mwisho, swali yenye aliniuliza, unahama na sisi ama unaenda kwa mama yako? Nikamwambia tutahama na nyinyi. Kikopey niliingia 2017 January date 1. Na sasa hivyo ndio nilianza kukaa na aunti yangu. Aunti yangu akakuja huku watu wanajikatia mahali ya kulima. Nikalima, nikalima tukipandanga. Aunti yangu akienda church nimbebee mtoto mpaka penye anaenda tena nirudi sasa ndio nifanye hizo shughuli zingine. Yaani sasa nikakaa mimi ndio nafanya kazi kwa hiyo boma na ako na watoto wenye tunatoshana na mwingine mkubwa, lakini mpaka nguo nafulia wote. Nikaona mi ndio naumia.
Kuna jamaa alikuwa anapeaga kazi ya kufence. Sasa huyo jamaa aliniulizaga siku moja, "Lucy, unaweza olekea mtu?" Mi nilisemaga eh, hata sikufikiria mara mbili, nilisema eh. Kasemaga sawa, mi naweza taka ukuwe bibi yangu. By the way, huyo jamaa ameniacha na 20 years. Huyo mwenye aliniuliza hivyo na ni yeye baba first born. Mimi nika auntie yangu nikagonjeka, by the way niligonjeka kwanza tukiongeaga tu na huyo jamaa. Nikaambia auntie yangu, tukitokea shamba mimi nitaenda hosi juu tumbo imeniuma wiki 2 na bleed sana na sijui ni kwa nini, lakini last month sikuonyesha, lakini hii mwezi nimebleed sana. Nikiinama nikiinuka nasikia mgongo kama inakatika. Akasema ni sawa, enda upike lunch na uoshe vyombo uende. Mimi nilifanya hivyo na nikaacha nimetengeneza mboga za supper. Kwenda auntie yangu hakuniuliza umeenda hospitali wapi, si anajua sijui Kikopey. Hakunipea pesa. Na lakini anajua nimeenda hospitali. Mi nikaenda nikapata jamaa akanipeleka hosi. Tukaenda Gilgil Hospital. Kufika huko hivyo tukapata laini imeshona. Sasa mimi nilikaa kwa laini, mzee mmoja alikufia kwa laini, nikasema sasa ni mimi next. Nikaambia huyu jamaa juu 6 imefika, we fanya hivi turudi home. Juu auntie yangu ni mtu wa kelele. We fanya hivi, acha tuachane na hiyo hospitali, tutakuja hiyo siku ingine, na kama nakufa, mtu akukufa atakufa tu. Nilikuwa nasema tu kama ni jokes. Akasema hapana, tupite basi chemist. Tukapitaga chemist. Mzee mwenye tulipata aliniuliza swali ya kwanza, umeifanya abortion? Nikamuuliza abortion ni nini? Juu mi kizungu sikuwa napita, hakuna anything nilikuwa naelewa ya kizungu. Nikamuuliza abortion ni nini? Akaniambia umeitoa mimba? Nikamwambia mimi sijaitoa mimba. Akaniambia ni mimba imetoka na imetoka yote, ni damu yako ya mwili inatoka. Ndakupea dawa za kustopisha na za kukupea nguvu. Akanipatia na tukarudi nyumbani. Kufika hapa niliona ni saa 1 na 40 kitu. Nikaambia huyo jamaa hapana, mimi sitateremka, naogopa kupigiwa kelele. Nikaenda nikakaakaa kwao. Anko yangu nilikuwa na kasimu. Anko yangu akanipigia simu akaniambia, "Kaki, uko wapi?" Nikamwambia niko hapa kwa Tumanga nimeteremuka, nikufika nafika ndio natoka hospitali. Anko yangu akaniambia harakisha basi, nikakaakaa natetemeka. Sijui nitaambiwa nini. Kulikuwa ni Saturday. Sasa mimi nikaenda. Nikaingia. Anti yangu hakuniongelesha, nikaenda kama nimeingia bedroom. Anko wakati nilikaa chini akaniita akaniambia ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nimetoka hospitali. Nikampatia dawa. Kumpatia dawa si aliziangalia alafu akanirudishia. Anti yangu hakuongea hiyo siku hata kelele hakupiga. Mi nikalala. Alikuwa amezoea kuniamshaga 6 ikielekea nichemshe maji ya kuoga nini juu wao walikuwa wanaenda kanisa, mi nabaki nikichunga boma. Sasa sikuitwa. Mi mahali usingizi iliishia juu unaona sikulala sana. Penye usingizi ilinishikia nikalala. Sasa mimi asubuhi penye niliamkia nikasikia hapana, mbona siitwi leo? Na nikiangalia hivi juu naona jua imewaka. Kasema acha niamuke kama mbaya mbaya. Sasa saa hiyo nishaanza kujijaza. Nikapata anti yangu anawakisha moto haiwaki juu ya hasira. Nikasimama hapo nikamwangalia, nikarudi kwa nyumba, akanifuata nyuma akaniambia, jitayarishe uende kwenyu, nimechoka na wewe. On Sunday. Sikusema sawa. Niliosha vyombo, nikafanya kazi zenye nilikuwa nafanyanga, nikajitayarisha, nikamwambia nimeenda, alisema sawa. Nikaenda kufika hapo karibu na gate nikarudi, nikamuuliza je, juu naenda sina hadi fare. Na kwanza si nilikukopeaga 200 ukabuy credit. Alikuja akanirushia mia mia kwa meza. Nikazichukua nikatoka nikaenda. Nikapitia kwa huyo jamaa juu ni majirani. Kupita kwa kina jamaa nikamwambia mimi anti yangu amenifukuza juu amesema ati nilikuwa kwa wanaume sikuwa hospitali. Na wewe juu ni wewe tulikuwa na wewe, mimi nataka kwenda home, nimeambiwa niende kwetu. Jamaa swali yenye aliniuliza ni utaenda kwa mama yako ama kwa baba yako? Mimi nikamwambia acha niende kwa baba yangu juu huko niko na miaka 2 sijaenda. Juu nilikuwa najua nikienda kwa mama yangu tena nitaanza kuuzwa nikiambiagwa nilete unga na mboga. Eh?
Juu mamangu aliwahi nifukuza kwa nyumba. Nikarent kanyumba ka 200. Nichune nyasi ndio nikule na nilipe rent. Na hiyo nyumba nilikuwa nafungiwa. Nilalia gunia. Sikuwahi jifunika, nilikuwa navaaga sweta mikono kwa miguu. Nalala asubuhi nafika naenda kukata nyasi zangu naenda nauza. Anakuja anajishika hivi. Anacheka ananiuliza utaijaza gunia. Namwambia na naendelea kukata. Sitaki story, niko tu nimetulia. Juu hawa watu siwajui na ushanionyesha madharau na unasema wewe ni mama yangu. In fact nilipigianga babangu kama nimekasirika vibaya sana nikamwambia aje. Mi nataka uniambie aje. Ulinionyesha Miriam ni mama yangu. Lakini mambo yenye ananionyesha si kama ni mama yangu. We niambie tu ukweli kama alikufaga na sitakuuliza kaburi. Babangu ni simu alikataga na hizo stories zikaisha hivyo. Sasa mimi kutoka hapo ndio sasa nikaenda Eldoret. Si, akili ikaniambia usiingie kwa shusha yako, wewe fika town. Kafika nikapigia babangu simu, kanikujia stage. Nikaenda nikimwambia kwa piki, mimi by the way nikirudi, sirudi kwa auntie na siendi kwa mamangu. Naenda kama nimeoleka. Akaanza kuniuliza aje, huyo jamaa ni mzuri anavuta bangi. Kila kitu nilikuwa nasema ni mzuri. Yes, jamaa alikuwa anavutaga bangi na anatei, lakini nilikuwa nasema hakuna kitu anatumianga. Juu sasa sina kwa kuenda. Huko tu ndio naweza enda sasa option ya mwisho. Nikakaa hiyo Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday babangu akaniita nje. Akaniambia unajua aje, huku kwangu huwezi toshea. Juu huyu mama Muriithi. Hakuwahi niambia ati ni mama yako mdogo. Nikamwambia mbona? Hapana, anakasirika sana ukiwa huku na alisema either yeye aende ama wewe uende. Na juu siwezi tupa bibi yangu, we ni kuenda utaenda. Nikapigia huyo mzee akanitumia 600 ya kurudi. Nikasema juu shoshangu atasikia vibaya nilikuja Eldoret kwa baba yangu na sikupita kwake na yeye ndiye amenilea atasikia vibaya, acha nipite wapi hapo. Nilimpata nikamsalimia kusalimika. Hii siku ingine nikaamka nikasema mimi wacheni nirudi Nakuru juu sasa hapa siwezi kaa na sisomi. Nikaambia kazini yangu aje, we nifuate tu unifikishe Band Center juu pesa ziko kwa simu ni withdraw 500 ulete shosho ya sukari na mimi niende. Nikatoka. Nimemwongojea hapo hivyo. Namuongojea atoki. Mi nikaitana. Lucy, kwani hutoki? Shosho alisema aje, tigana na akiathie. Yaani ile ya madharau. Ah, nikarusha mkono na mimi nikasema ni sawa, uzuri pesa ni zangu na hazijapotea, nikaenda. Nilikaa miaka 2 sipigii mtu simu, siongei na mtu. Juu anti yangu alipiga simu akasema namwachaga naenda umalaya. Na mimi sikuwahi mwacha naenda umalaya. In fact my boyfriend sikuwaga nao. Juu hata simu huyu jamaa mwenye alinizalisha first born, huyu ndiye alinipea simu ya kwanza. Sasa mi nikarudi hivyo wakati nilifikanga huku hiyo 2017 Friday mwezi wa 4 day 28. Sasa akaniona kwa huyo jamaa, akapata mama ya jamaa. Juu unaona jamaa alikuwa amejengewa ka cube hapo. Akamwambia ulikuwa unajua kila kitu nini, akampigia kelele na akasema hii familia sijui nyinyi nawajua kama majirani. Mimi nikaambia huyo jamaa, nyinyi msijali juu ya hiyo. Bora mi niko safe. Sasa mambo ilianza hapo. Jamaa alijua siwezi enda kwetu na siwezi enda kwa anti yangu. Akajua wewe usipoenda kibarua hakuna kukula. Nimefanya mpaka mjengo na mimba.
Na jamaa yako?
Na jamaa yako. Alikuwa akitoka kibarua yake, anaoga, hata akitoka saa 8 ya mchana, atarudi saa 9 ya usiku.
Jamaa alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anachimbaga choo ama ana fence hivyo.
Okay.
Aya. Sasa mimi nimepanda, nimelima, nimefanya ni kufulia watu nguo. Nilikuwa nalala nikijua kesho shamba fulani ndio inapandwa ama inavunwa. Sikuwahi lala kama sijui kibarua ya kesho. Kibarua zikaishaga juu 2017 watu wakuvuna. Nikachukuaga ndoo. Nikaenda Gilgil Town soko. Nikaambia mama mwingine, we niangalilie mtoto, alafu nikatie melon, niende niuze, nikuletee pesa. Melon ni pesa ngapi? Hiyo time ilikuwa cheap. Kaniuzia 100, nikauzaka to 10. Sasa 210 yangu ni 110, zake ni 100. Hiyo 110 nikamwambia niongezee melon ya 100. Nikauza. By the way, siku nilienda nyumbani na 600. Kama nimeshatoa 100 ya kazi. Nikaenda kwa sasa, nikaendelea, niko na mtoto, naenda sasa kuzungusha. Kanjo akaanza kusema watu wavaage apron na after 5 months unalipa 250 kanjo. Sasa nikaona hiyo 250 ni pesa mingi, sipigi hesabu ati ni miezi 5. Mi nilikuwa naona hapana, hizo pesa ni mingi. Nikaachana na hiyo, nikaingia kwa stage, nikaanza kujaza watu kwa gari.
Kama gera.
Nakuru, Nakuru hivyo. Na nilikuwa nanyang'anywa, najaza gari, alafu hao wengine wanachukua pesa na wanipatii.
We ni ule ambao unaitisha watu wakuje, kuja Nakuru, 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 unasaidia gari ijae.
Mi nilikuwa kujaza gari. Na ukijaza gari moja peke yako ni 50 bob hiyo time. Sasa walikuwa kila mtu. Sasa nilikuwa najazaga, tukiita wawili, akipatiwa anasema hajanipatia. Unaona sitabishana na wanaume na ndio nimeingia hapo. Mimi naachana na, nikaona hapana, hii kazi nafanya ni ya bure. Nikaenda nikakaa nyumbani. Kukaa nyumbani nakumbuka huyo jamaa alikuja siku moja. Aliniekelea 20 bob. Ndio maji, ndio unga na ndio mboga. Ati jipange na hizo. Nilinyamaza, nikamwambia fanya hivi. Enda uniletee hiyo shopping, alafu mimi nipike. Mi nitafute kuni. Alitoka akaenda. Hiyo 20 bob nilibuy mandazi nikakula nikalala. Kesho hakukuja, kakaa siku 2 na huko. Nikashindaga hivyo. Sasa mimi kama si kibarua na kujitolea, ningekufa kitambo. Juu sometimes nilikuwa nafikanga place, nafikiria naona aje kama mi nateseka hivi vyote, sasa nikiweza kufa, si mtoto wangu anaweza teseka double. Afadhali nimuue alafu nijiue. Nilikuwa nimefikaga hiyo point. Nikakaa nikasema hapana, wacha nivumilie, maybe kutakuwa kupoa. Nikaanzaga kwenda church, Apostolic Faith. Kuokoka ndio shida zinawaka moto. Mpaka nikauliza, kwani kwa Mungu ndio kwa shida? Nilikuwa nalala njaa. Unaenda kibarua unaambia hapana, sipeangi mtu ako na mtoto kazi. Hivyo nafukuzwa nashindwa, hai, sasa hiyo kanisa nilikuwa naendea nini? Nilikuwa naombewa kwa nini? Hata heri ningekaa hivyo. Sasa mimi nikaachana na kanisa kwanza. Mzee tukakosana, nikaenda home. Kwenda home nilienda kwa shosho yangu. Nikakaa wiki moja.
Na uko na mtoto?
Na niko na mtoto. Hiyo wiki moja nilikuwa naona kama ni mwaka. Unyimwe sabuni. Huyo mtoto alikuwa mdogo juu alikuwa miezi 4. Unyimwe sabuni, chakula unakula wakitaka, sio saa zile uko njaa. Mi nilikuwa nafua, unaona utu tumaji twenye tunateremkaga hivi kwa mitaro. Nilikuwa nafuliaga nguo hapo bila sabuni, maji bure. Shosho yangu akaita watoto wake wakakuja, although hawakukuja wote. Mimi nimebeba mtoto juu ya njaa amelia, mimi niko njaa, hata ananyonya hakuna kitu inatoka. Shosho yangu apiki, ako tu. Sasa mimi nikaonaga wageni wameanza kukuja na mi sijui. Nikaitwa, nikabeba mtoto. Sasa ako kwa mgongo, nasomewa, nimesimama kwa mlango. Kitu ya mwisho kenye nilisikia brother ya babangu alisema aje, unafaa upeleke huyu mtoto kwa babake akunywage maziwa kila siku. Na mimi by the way nilimjibu juu ya hasira. Juu unaona waliongea sana kama nimenyamaza. Nikamjibu nikamwambia aje, afadhali wangu anakosa maziwa na ako kwa mkono yangu. Wewe wako anakunywa maziwa kwa feeder. Tunaweza toshana? Tena usiwahi nipea hiyo maziwa, wewe kama na ukunywe yote. Usiwahi mpea. Akasema, akaambia anko yake, unaona anko venye huyu mtoto wa Ng'ang'a hadi aniheshimu kama mimi ni babake. Nikamwambia ile siku utaniheshimu ndio nitakuheshimu. Juu sasa unaingilia mambo yangu, ya mtoto, mtoto hujui kwenye nilizaa. Lakini ushasema nipeleke kwa baba yake. Unajua mbona si uko huko? Wewe mbona huna wako? Chukua wako ulee ndio sasa na mimi nifuate njia yako. Ukitembea njia nzuri ndio nitapita. Ukitembea mbaya nitakufuata aje?
Haya, sasa sister yake kusikia nimeongelesha brother yake hivyo, aliambia shosho yangu, "Mathe, hakuna mahali unaweza kopa 500 upatie Kaki arudi Nairobi, arudi Nakuru, huko atakuwa anapata kibarua ya kufua nguo." Shosho yangu alisema naweza pata, nitaomba kwa jirani. Asubuhi na mapema nilipatiwa 500 na nikaambiwa ni deni. Niko na mtoto, sina nyumba. Nyumba yenye nimei rent ni ya 200 na nilikuwa nalalia kwa gunia. Sasa hapa nitakuwa nafanya nini na niko na mtoto, sijai ile hata sister yangu ama brother yangu. Nilikuwa napewa chakula niende kibarua. Sasa sasa hii nitapewa kibarua na nani? Na wanasema hawezi niandika juu ya mtoto. Nikakuja kwa demu mwingine akani host, nikakaa kwake, nikisikia kibarua ya nguo naenda, nikisikia kibarua ya shamba naenda. Siku moja akakuja akaniambia aje, "Lucy, si unaona mi kila jioni naogaga na ng'ara naenda kambi." Nikamwambia, "Utaishi na hizi stress za vibarua za watu mpaka lini? We fanya hivi, oga." Na akanitolea nguo zake by the way, juu hata manguo mi sikuwa na nguo ya kwenda mahali. Nikavaa, tukaenda. Akaniambia, "Ukiulizwa unakunywaga nini, sema Tusker Cider." Mimi Tusker Cider najua ni nini. Ananiambia hiyo pombe inakaaga soda. Sasa nilikuwa naenda nimefuata demu nyuma, tunaenda, akiingia baa naingia. Pesa penye niliingia, penye aliingia tukaingia. Sasa mimi nikapatana na majamaa, watu wa baa wanajua mtu mgeni. Sasa nikaulizwa aje, "Unakunywaga nini?" Nilimwambia ngojea nikuje. Nikapata huyo dem, nikamuuliza aje, "We ulisema ile pombe inaitwa aje?" Kaniambia Tusker Cider. Sasa nilikuwa naenda nikirudia kimoyomoyo nisisahau. Naenda nasema Tusker Cider, naletewa. Tukakunywa, nilikunywa mbili, mimi zikashika juu sikuwa nakunywanga. Alafu naulizwa aje, shoti ni pesa ngapi? Tena nikapata ule dem, shoti ni kusema nini? Akaniambia nataka alale na wewe akulipe. Nikamwambia sasa juu ananilipa, ako na ukimwi, juu ni ukimwi tu nilikuwa naogopa hiyo time kabisa. Akaniambia hapana, mtu anatumiaga CD. Namuuliza CD gani ya redio? Hapana, ananitolea, ananiambia shika hii na umvalishe. Nikamwambia mimi sijui kuvalisha. Niambia kama anashindwa, utashindwa, mwambie avae na usimame hapo hivyo avae. Na make sure iko sawa. Akasema ni sawa. Mi nikaendaga. Then nilienda, sikutoka, nilienda nikalala, nikapewa 1,000, nikarenti nyumba yangu. Nilikuwa na kapeti ile ya karatasi nikabuy 150. Nilikuwa nalalia hiyo carpet juu nilalia miezi 2. Carpet, sina blanketi. Sasa mtoto alikuwa na bahati, ndio alikuwa na zile blanketi ma baby show. Nilikuwa namkunja na hizo blanketi zake analala nazo. Sasa mimi nilikuwa nalala na jacket na trouser na socks. Asubuhi ikifika naenda kuhustle. Jirani nikamuongeleshaga nikamwambia aje. Sasa nishashika routes za kutokea sasa. Nikamwambia unaweza niangalilia huyu mtoto? Akaniambia huku si la bure, mtu analipa. Nikamwambia nitalipa pesa ngapi? Aliniambia 250. Nikamwambia ni sawa, niangalilie nakuja na ninaweza kuja kesho asubuhi. Alisema ni sawa, wewe bora ukuje tu na 250 yako. Mimi nikaenda nikalala Naivasha.
Sasa umeanza kuzoea njia sasa.
E, ya umalaya sasa.
Ya Umalaya sasa.
E.
Hii time mara yako ya kwanza, acha turudi hapa nyuma kidogo. Mara yako ya kwanza, kumbuka kwamba wewe si mtu hujaifikiria kuingia street. Siku ya kwanza huyu jamaa mwenye mlipatana na yeye, uli fall in love ama ilikuwa alikupendeza ama ilikuwa ni tupige job iishe?
Mimi hakunipendeza na hakunifurahisha. Juu nilikuwa naona aje nitapenda huyu mtu tena na yeye anizalisha niache katoto kengine. Sasa tulipiga biashara na hiyo story ikaisha hivyo.
Usiku mzima ama masaa tu?
Tulikuwa tuende short, akaona hapana, akakajikuliwa. Tukalala, akanipea 1,000.
Usiku mzima.
E, na hiyo 1,000 sikulipa daycare, nilikuja nikalipa nyumba.
Na hope alitumia protection that full night.
E, alitumia CD.
Umeshika njia unaingia Naivasha.
E, naingia Naivasha. Sasa Kuingia Naivasha, demu mwingine akatuambia, je, huku msitokatoke, watu wanauawa. Sasa mimi kwa basi nimebaiwa pombe, sina kunywa na zimeshika. Nikidance na wewe nakwambia aje, hii wimbo ikifika katikati unanipea rwabe. Sasa mimi nilikuwa nakusuguria unanilipa, nakusuguria unanilipa. Sasa hiyo ndio kazi nilifanya Naivasha. Sikutoka nimelala na mtu Naivasha.
Kuwasugulia.
Na nilikuwa naenda Friday, Saturday na Sunday.
Kusugua tu?
Na ni kwa hii wimbo moja nasuguria watu wawili.
So unahakikisha umetoka. By the time sasa hii Friday ulikuwa una make sure ulikuwa unasanya do yako, how much ulikuwa unatoka nayo?
Si pesa mingi. Sometimes unaenda na dhao na 200, saa zingine 2000. Siku yenye nilipata pesa mingi nilipata 36.
100. Hii ulisugulia wanaume wangapi?
Wengi. Juu nilikuwa sugua mwingine mbele, mwingine nyuma. Sasa hiyo ni 400 imeingia.
Double.
Double.
Na wanaume wanapenda kusuguliwa
sana. Wanapenda sana.
Aki ladies, vitu zenye mtafanya ndio watoto wakule. Saa hiyo mtoto umeachia,
Nadaiwa sasa 500 ya siku mbili.
Umeachia ule mama.
Juu thao nililipa nyumba na nyumba ni 1600.
Na ni lazima hii do ipatikane. So Naivasha ukakaa how long?
Sikukaa sana. Wakati kuna demo alipigangwa na mmoja akauawa, sikurudi Naivasha.
Okay.
Sasa mi nikaanza sasa kukaa huku. Huku ukiniambia mpaka Wanchwani, nasonga nayo. Juu nilikuwa nalalisha mtoto njaa, nalala njaa. Na nishaoneshwa kazi. Enye si lazima ustruggle.
Ka supermarket.
Kwanza nilikuwa naambiwa uzuri hii biashara haitaki stock. Stock inakuwaga ever ever. Ati haipungui ati utaenda kuendea stock na uko. Ni wewe ni ukule vizuri na uoge utoke.
Unasema unaenda na supermarket?
Super iko sawa.
Unarudi nayo. Unauza uza. Stock hawamalizi.
Stock haishi. Iko tu.
Unarudi nayo. Ikawa ni mtindo sasa Kikopey.
Kawa sasa ni mtindo.
Hapa lori zinasimama ni mingi sana.
Na mimi sana sana hata sikuwa napatana na madereva. Juu unaona nilikuwa naenda kwa bar. Sana sana nilikuwa napatana na watu wa mijengo, watu wa mafuta.
Tu mzee mzee.
Mpaka tu vijana, mtu ako na magambu tunakujenyesha. Lakini sasa nasema juu ni pesa, huyu siwezi enda na yeye ati anilalie. Huyu nampeka bend over juu ya ile jasho ananuka nayo atanimada.
Unasema hakuna mambo. Akitoa gumboot
zinatupa. Sasa mwambie vaa gumboot nikupee bend over. Sawa sawa sawa, kanyuma kwanza kanakuwa kazuri. Hapo anafurahia. Unaenda dakika anatoka. Mwingine anakuja. Nilikuwa kama hot cake. Juu anajua nilikuwa bibi ya mtu. Na sasa huyu lazima tumtumie before afikirie kurudi kwa huyo mtu wake.
Walikutumia proper. Unasema mlikuwa mnaenda paka kwa vichaka. Green Lodge.
Hata saa hii. Unaona hata saa hii. Saa hii mtu saa 1 ifike hivi. Aniulize, "Lucy, uko na room?" Namwambia nachukua room ya 200 na sijakula. Ananiambia uko? Namwambia nitakuonesha penye tunaenda. Tunaenda nyuma ya bar ama Green Lodge. Tunainama hapo kwa mti. Story inaisha. Shughuli tunafanya inaisha.
Lucy, story yako ni sad lakini nashindwa kufunga machozi ya kucheka. My people, I'm sorry. But it's sad at the same time. You laugh. Green Lodge.
Green Lodge.
Hamuogopi nyoka itatoka iwapate?
Before nyoka ikuja tumesimama. Sasa tumemaliza.
Ujuzi wa kusuguana kule Naivasha ukarudisha sasa ni kwa Green Lodge.
Juu sasa nilikuwa napiga hesabu. Room huku ni 200. Sasa niende short ndio nilipe room.
Hai, hapana. Afadhali niende kasimama na huko niweke hiyo pesa ya room kwa mfuko.
Moment of silence. Hey. Hey. My people, if you can look behind the scenes, the crew wote wameisha. Hey, Lucy. Ikawa ndio maisha ya Kikopey.
Ikawa ndio maisha yangu sasa. Sasa kidogo kidogo ndio nikapatana sasa na msee huyu anaitwa Njoro. Nilikuwa by then nilikuwa jaba na nilikuwa maji. In fact walijuana na mtoto wangu mbele na mwezi mzima karibu 2. Mimi mtoto akipotea naenda kumtafuta kwa mabeste zangu. Nikirudi napata mtoto asharudi. Ananiuliza, namuuliza ulikuwa wapi? Na hii kitu yenye unakula umetoa wapi? Ni baba ameninunulia. Sasa nilienda kuharass baba yake real father sasa kwa bar. Nikamuuliza aje, kwani unakuwa na nia gani na huyo mtoto? Si nilikwambia usiikaa hivi wote kama tumeizaa na wewe. Ati hata sijui kama wenye unakaa, hata sijui kama mtoto wako huko. Hai, hiyo tena kitu ikanirudisha nyuma. Nikaenda nyumbani, kafikiria ni baba mgani. Siku moja kama nimesimama kwa gate. Juu ni mimi nilikuwa tunakula hoteli, nakuja na chakula takeaway za mtoto. Nimesimama kwa gate nashindwa niende kwa ule beshte yangu ama niende huku. Nikaonaga mtu na bike na mtoto. Mtoto akakuja kama ameniita mam na akanihug. Aliniuliza aje sasa, kumbe wewe ndio mama yako katoto, aki uko na katoto kazuri. Na hivyo ndio tulianzana na jamaa. Hata tuliongea wiki moja. Nikaendea mtoto saa 1 kwake. He, nikapataga TV. Sasa unajua kwetu hakukuaga na TV. Nikawatch kipindi ya kwanza, nikawatch ya pili, ananiambia kuna ingine kali. Na ngojea, sasa nishazuba. Hata nililalaga hapo kwa kiti. Sikujua nikihamishwa kwa kitanda. Halafu ilikuwa time ya corona. Watu walikuwa nakimbishwa na makarau na alikuwa naishi mlango yake moja iko nyuma ya plot, ingine iko kwa barabara. Kasikia watu wamepigwa tua tua. Sasa mimi nimeongojea curfew iishe niingie plot next. Ndio nilikuwa naishi plot next. Nilingojea curfew, nikalala, nikakuliwa, nikashinda. Nilikuwa naenda kwangu jioni. Tena kuenda nikaambiwa, leo kuna kipindi ingine ya Selina, unajua huku watch.
Mwecheche.
Kuja watch Selina uone venye inakuaga mzuri.
TV.
Mimi nikaenda nikawatch Selina. Ikaisha, Makoha ikakuja. Sasa unajua Makoha ni ya kuchekesha watu. Mimi nilikwama. Sasa mpaka wa leo, sasa sahii ndio curfew iliisha. Nilikaa miaka 6 nikiongojea curfew iishe.
Mtoto alikuingiza kwenye ndoa. Baada tu ya kuambiwa kwamba aka katoto kanakaa vizuri.
Alafu sasa huyo mzee, huyo jamaa alikuwa ananiongelesha, yani ananipea wacha kutumia jaba, wacha kukunywa pombe sana.
Ukaona she is caring.
Nikaona huyu mtu by the way ni mtu ananivumilia, si wa mtu wa kuniumiza moyo. Ananipea stories zenye zitatuma nisaidike. Nikaona huyu mzee ni mpoa. Tukakaa naye.
Mwaka wa kwanza.
After miezi 8 nikashika mimba. Kakuja akaniambia hapana, nimepatana na jamaa ameniambia tu unauzaga sabuni ukijiuza. Hiyo mimba sio yangu. Paka kenye ni yako utoke uende. Sasa hiyo mimba ni miezi 2. Nikamuuliza kwani ulienda kusema niko na mimba? Akasema Sasa mimi nikapaka kenye ni yangu nikaeka kwa neighbor nikatoka. Juu nilikuwa nimezoea, shazoea maisha ya street. Nilioga nikatokea Nakuru town.
Sasa hiyo unajua amekuweka kidogo kamwili kamerudi kidogo, mafuta umejipaka, unakaa brand new, unarudi Nakuru town.
Karudi. Kenda Nakuru town street.
Street. Mtoto umeacha wapi?
Nimemwacha kwenye nilikuwa namwacha time za kwanza.
Za kwanza. Nakuru street hii ni street mpya. Hapa watu wanakupokeleaje sasa?
Hapo nilikuwa naenda na short punch.
Kwa nini?
Sasa nimepanda bei. Juu hiyo ni town.
Na huku ni ushago.
Na wewe mwenyewe ni kapeng.
Na mimi bado ni keupe kadogo.
Kadogo. Mashini imetoka Didi Dobi mpya.
Sasa nilikuwa nikitoka hivi, nikishuka kwa room, napatana na mtu kwa stairs, tunarudi.
Mnamalizana.
Siku ya kwanza nilidhukoma 6,000. Nilitoka mchana kwa mzee. Usiku nimedhukoma 6,000. Kesho nikomboa nyumba, nikabuy mattress, nikabuy kitanda, nikafanya shopping, nikalipa daycare.
Kwani siku ulienda na wanaume wangapi mama?
Wengi.
Hatuwezi jua.
Juu wa kulala alinipea 2,500. Kwa hivyo hizo zingine zilikuwa za mashot.
Mama, hata unaoga kweli hiyo time?
Sasa si nikienda kwa room, kuna kamfereji kale kanekako chini.
Kale ka puliza.
Naoga tu mzigo, huko kwingine siguzishi maji na nasonga nje. Nachapa maji kama umesonga. Juu utaoga upigwe na baridi, ukifika pale uanze kutetemeka. Na sitaki hivyo. Si wewe unataka fresh. Na kuosha mzigo, natoka nje. Tunakutana stairs, tunaona chapa. Napiga maji, nateremka tena.
6,000 ikapatikana.
6,000 ikapatikana. Nikalipa deni zote nilikuwa nazo.
Hii ni sababu tu ya uweze kumake sure kwamba mtoto wako anakaa vizuri, we mwenyewe uko na nyumba, mahali pa kuishi. Nakuru ulikaa for how long?
Nilikuwa natoka Kikopey nateremka Nakuru.
Nakuru ni ofisi?
Ati ofisi? Unaenda kwa bar. Unasimama hapo nje.
Si ndio sasa, Si ndio kazi, si ndio ofisi hiyo sasa?
Sasa huko ndio nilikuwa naenda kutafuta. Na nikipata huku nasonga nayo.
Huku unawapea na ngapi?
Huku ni 200 na 300.
Juu amekuzoea.
Na 150.
Lakini kule ni
500. Ukipata wakagari kadogo unamwambia thao anatoa.
Na kuona saizi uko na watoto wanne.
Niko na watoto wanne.
Hao wawili ulikuja kupata aje?
Wa kwanza ama wadogo?
Hao wawili wadogo. Tumeshajua wa kwanza, tumejua wa pili.
After sasa kuzunguka hiyo, mzee akakuja akaongea akaongea, nikarudi. Kurudi, hii familia mkono ikakuwa imemaliza mileage. Nikaitoa. Kutoa before niambiwa ati zijefika dispensary, kuja on Monday. Nilipatia katikati ya Wednesday, Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Juu Monday ndio nilikuwa nirudi. Hizo siku 5 ndio nisikia, ai, Sunday nilipika mayai nikatabika. Na mimi sitabikagi.
Oh, ulitoa kidungi?
Si ilikuwa imeisha. Ilikuwa ishamaliza. Juu ilikuwa ya nini?
Eh?
Ya kudunga. Sasa nilikuwa nataka niende niwekwe implant. Nikaambiwa niende Monday. Mimba nilishikia katikati ya hizo siku 5. Nilikula mayai nikatabika. Ai, nikasema ama niko na mimba. Nikaendea kitu ya 50 bob nikapima na ikakuja radi mbili, mimba iko ndani. Na mtoto mwenye anazaliliwa kwa miezi 7 hata meno hana. Chakula yenyewe hajajua kukula vizuri. Hapo ndio nilianza kupea mtoto uji na zile dawa za appetizer. Ndio mtoto akaanza kukula.
Na miezi 7.
Na miezi 7.
Mwingine ashamfuatilia.
Niko na mimba na hiyo nilijua hivyo na nikamwachisha kunyonya hapo hapo.
Hao wadogo wameachana na mwaka na Miezi 4.
miezi 4.
Na wote ni huyo jamaa?
Watatu.
Watatu. Nimeshtuka kwamba bado unaenda street na jamaa ako. Nini inafanyika?
Jamaa ndio nirudi kwa street. Mimi nilikuwa naishi self na yeye. Akapotea. Alikuwa anaenda kazi, akilipwa 14,000 after 2 weeks. Ana bet zote. Ananipea 120 ya lunch, na 150 ya supper. Kwa hivyo lunch na supper nilikuwa natumia 300. Nijipange kila kitu. Afadhali ni buy mafuta 10 bob. Sasa jamaa, wakati aliona mwezi wa kwanza imeisha sijalipa, ya pili, ya tatu, akapotea wiki 3. Na amezima simu. Lakini ukiingia Facebook anakutext. Na hatumi pesa.
Mi nikaona hapana, tutakufia kwa nyumba na watoto. Sasa hiyo mimba iko kubwa hivi. Nikaenda home sasa kwa mama ya mama yangu, shosho huyu. Nikakaa tena wiki ingine. Nikamwambia acha nirudi juu shule ziko karibu kufunguliwa ndio watoto wasome. Nikarudi. Nyumba haina chakula, haina anything. Mahindi zenye nilikuja nazo sina hadi pesa ya kuishiaga. Nilizieka hapo. Landlord akakuja akaniambia, bwana yako ako wapi juu ako mteja? Akamwambia mi sijui juu alitoka 5 siku fulani na hajerudi. Akaniambia ananikosea sana, juu hii ni mwezi wa tatu na hizo pesa zitakuwa mingi atashindwa kunilipa. Anafaa ng'ang'ane ali. Nikamwambia ni sawa. Mi nikakaa. Jamaa atakuja? Hakuji. Niliendaga nikauza meza na kiti. Nikakomboa single. Nilihama saa 8 usiku vitu zenye niliweza kubeba. Nikaacha kenye ilikuwa tulinunua na yeye ama alinunua peke yake nikaiacha. Enye nilikuwa nimenunua peke yangu ndio nilibeba. Nilitokaga saa 8 usiku kwa hiyo ploti. Mi nikaenda nikarent kwingine. After kumaliza siku 3, sijui nani alimwambia. Obvious watu wa pikii unajua tu. Wanajuana. Akaambiwa Lucy alihama. Siku ya tatu ndio huyu hodi. Nikamuuliza unataka aje? Si uende huko na vitu zako ziko huku, huku hakuna kitu yako. Akaongea akaongea, nikasema aje, acha ni mama mwingine akaniambia wewe vumilia uzae. Nikamwambia ni sawa. Nikavumilia. Hizo vitu zenye zilibaki huko bado mimi ndiye alituma. Nikatafuta tuktuk nikaongea na huyo mzee nikamwambia nikijifungua kenye nitakuwa napata nitakuwa nakupatia. Lakini mimi 16,000 sikudanganyi, siwezi zipata. Juu mimi napata 1,000 haifiki hadi sapa. Inatumika kwa nyumba yangu inaisha. Na hata ukiangalia kitu yenye nimenunua ni chakula tu, hata nguo hujibai. Na 1,000 inaenda hivyo. Sasa hizo 16,000 nilimwambia nitakulipa kidogo kidogo. Ndio sasa nihamishe, na nikamwambia sasa wewe umefunga nyumba kufuli yako, mimi nimefunga na yangu. Hii nyumba ulijenga ikusaidie. Wewe acha nitoe hizi vitu ndio ukomboeshe mtu mwingi. Na hivyo ndio nilifanya, nikatoaga hizo vitu. Nikakuja, jamaa tukakuja. Sasa hizo vitu siwezi toshea single. Kachukua hii double hapa nyuma. Tulihama na mkono hizo vitu zote. Kuhama na mkono, mwezi ikaisha, kaanza kuitishwa pesa zingine. Jamaa hakulipa nyumba, alitoka akaenda kwao. Kwenda kwa mama yake hakurudi. Juu alipigiwa na agent simu. Akaambiwa pesa za nyumba, akazima. Sasa agent mimi ndiye anasumbua juu mimi ndio niko kwa nyumba. Nikamwambia fanya hivi, acha nichukue hii single, nikulipe single, alafu hii ingine ufunge kesho, unipe tu leo. Akaenda. Mimi akapata nimeuza vitu zingine, niliuzanga gas na nikauza cupboard, nikalipa hii. Kulipa single, nikaendelea kukaa hapo. After kama wiki 2 hivi, jamaa akatuma mamake na sister yake. Mimi nilibishiwa, nilipatwa nikiosha watoto. Nikafungua mlango. Nikasikia sasa Lucy. Nikasema poa. Kaniambia mbona umeshangaa kuniona hapa? Nikamwambia mimi sikuwa na kuexpect. Karibu zaidi hujui kwenye naishi ati nimeulizia. Nilikuwa nakwambia aje unifungulie tuchukue vitu za Njoroge. Nikamwambia maybe mlipe nyumba mchukue vitu. Juu nyumba ilifungwa jana. Akaenda. Kwenda baadaye aenda kulipa nyumba, alienda kukuja na padlock yao. Sasa nyumba imepata kufuli 3. Nikaenda polisi nikaripoti, nikasema kile yenye iliendelea. Juu mimi na huyo mzee tulikuwa tumekosana, lakini sasa yeye si alienda juu watoto majukumu imekuwa mingi. Hataki kulipa nyumba, chakula ndio ilikuwa inanitesa, sister yangu ndio alikuwa ananisaidia na mabeste, kila saa simu nipeeni 100, nipeeni 30. Siku moja sister yangu akasema, kwanza hiyo siku nakumbuka nimuomba 30 bob. Akaniambia, ambia huyo bwana yako atafute kazi, juu sitashinda nikiwalea. Nikamwambia ni sawa.
Akanitumianga hiyo 30 bob. Sikupiga tena simu juu sasa nikakaa. Ile siku alinipigia simu akaniambia umenyamaza. Akaniambia, nikamwambia aje, nimenyamaza juu sasa hadi credit sina. Akasema aje, wewe hakuna siku unasemaga uko na credit. Nikamwambia ni ukweli sina. Akaniambia si hata ungeomba mzee simu. Nikamwambia ninamuomba na aliendaga. By then nilisema na akaona ni jokes. Juu nilisema alafu nikacheka baadaye. After hapo mimi nikakaa. Saa hiyo niko na mtoto wa wiki moja. Nimekaa hivyo peke yangu, hakuna chakula, hakuna nini, watoto wanaenda shule. Wakaacha kwenda shule kwanza, juu hawezi enda kusoma wakiwa njaa. Nikamwambia tulaleni, mkiamka mtapata chakula imeiva. Wanaamka nawaambia kunyweni maji. Pesa hazijafika. Tulalelaleni kidogo. Mi kuna siku nilienda kwa choo juu ya kumaliza siku 4. Nilienda nimejishikilia hivi na ukuta, kufika kwa choo. Nikakojoa vizuri, kusimama niliona giza, nilianguka hapo. Jirani ndiye aliniokota. Akanipea uji. Na akaniambia usirudi kunyamaza. Umejifungia sana hata watoto tuwaoni wakicheza. Nikamwambia watacheza wakiwa njaa. Akaniambia ni ukweli lakini mtu anasema. Nikamwambia mimi hata nguvu ya kutoka kwa hii kitanda sina. Sasa nilikuwa hadi nawaambia muendi choo, kojoleni ndoo. Wanakojolea ndoo najikokota naenda na mwaga. Hivyo sasa ndio wali survive before nipate nguvu. Nilimaliza wiki 2. Nikasikia naweza tembea. Nilirudi kwa street. Na hiyo si hobby yangu.
Ni kujikuta.
Sikuwa nataka kurudi kwa street. Juu nilikuwa nauza sabuni mchana na boxer na socks jioni na hoods. Masweta. Sasa kazi imeisha, pesa sina, naombaomba, watu wamechoka hadi na mimi. Babangu nilimpigianga simu nikamwambia nipee 100, akaniambia hata kwangu sijui kama kutakuliwa. Na sasa hiyo mzee ako kazi. Nikamwambia yani wewe tangu nikiwa mtoto mpaka saa hizi uliamua utaisimama na mimi hata. Nikapigia mamangu, nikamwambia mzee alienda na sisi hadi chakula hatuna. Unajua mamangu alinijibu aje kitu fani. Utazoea. Kasema sawa, nikakata simu. Sikuwa naongea na mtu. Nilikaa hivyo peke yangu. Mpaka siku sasa ile siku sister yangu alikubali ati ni ukweli sina mzee. Tulikutana na yeye kwa street Nakuru town. Kaniambia umekuja, nikamwambia nimekuja. Ulikuwa nadhania ni jokes? Ati ni jokes, lakini saa hii ndio nimeamini juu nimekuona na ni saa 4 usiku. Saa hiyo nimevaa kanguo kadogo lakini kanakaa ka kwenda shamba. Sasa mimi nikaendelea hivyo na maisha ya street mpaka saa hizi. Mimi nategaga tu. Na nikisikia kibarua ya shamba naenda, nikisikia kamjengo naenda.
Tule tu vitu twako twenye ulikuwa unauza street, tule tu socks nini tu hoodie, stock hakuna?
Stock hakuna. Juu sweta zenye zilibaki nilivaa na zilibaki tatu nikavaa.
Ukiwa
Socks niliuza zote. Sasa pesa zote ndio zilinisimamia kwanza before nipate nguvu. Wakati sizilisha kama sijapata nguvu. Juu kujipeleka hosi mimi ndio nijipeleka na kujitoa. Sister yangu ndiye alinitumia 150 na mamangu akatuma 100. Fare ikajaa.
Wewe mwenyewe uko sure kwamba saizi ukasaidiwa na ukabadilishwa maisha, uko sure kwamba utaachana na street?
Eh, mimi naweza achana na street.
Sio kwamba ni kitu iko kwa damu yako?
Si kitu iko kwa damu yangu. Ni shida. Watoto ni wanne, lazima wakule, wakunywe na waende shule.
Kwa madem, kwa watu ambao wanapenda kujaji watu, unaweza waambiaje?
Naweza waambia si vizuri kujaji mtu. Juu unaweza ni judge na hujui kenye napitia. Wewe unaona tukicheka na wewe, lakini ndani yangu nikiweza kufungukia roho, utaona ni ukweli, si kutaka.
Na mademu wadogo ambao wanafikiria kuingia street sababu shida imekuwa mingi, unaweza waadvise aje?
Mi nawaambiaga si lazima. Si lazima uingie street. Na kama umefika mwisho unaona hapa ndio lazima hapa. Ukiingia street, kuwa na kondom zako. Usingojee mzee akwambie niko nayo. Kuwa nazo. Juu sasa si unasema uko mwisho kabisa na maybe mimi sina uwezo wa kukusaidia.
Yes.
Mimi nakwambia kuwa na kondomu yako na ukilewa, ukisikia umelewa sana usiende na mwanaume.
Juu utaenda huko, utazima, ukuliwe bila hadi CD.
Wakutumia.
Mimi ni viraka mingi sana napigagwa. Napata tulisikizana na mtu pesa, lakini asubuhi imefika, unamwambia sasa pesa zangu, anakutumia pesa, anakuonyesha pesa balance yake ni 1 bob. Kuna kitu utafanya, utatoka tu uende. Wewe mtu alilala akikutumia.
Kwa single mothers ambao wanajituma kama wewe, nini ambacho unaweza taka kuwaambia? Wana make sure kwamba watoto wao wanakula.
Mi kitu yenye naweza waambia, wajitume kabisa na wasikufe moyo juu ya hao watoto. Mi ni myoung sana nikilea watoto wanne. Age mate wengi wangu, wengi ni wenye hawana watoto, wengi wanategemea wazazi. Lakini mi najituma juu ya hao watoto na hata sitegemei nyuma kama niko na wazazi ama sina. Mjitume na msichoke.
Jitume na msichoke. So kwa sasa watu wangu wamekutazama, kwa kweli umeweza, your story is so sad, at the same time tumeweza kucheka, at the same time tumeweza kukasirika. Yote tisa tu watu wangu wameweza kusikia. Je, wewe unataka watu wakuweze kusupport aje?
Mi naweza taka tusapotiwe hivi, nikiweza pata pesa nirudishe biashara yangu. Juu biashara by the way, mi mdomo yangu nitakuconfuse mpaka ununue na huko unataka.
Wow.
Kwa biashara nayo naweza rudisha hiyo biashara.
Yani umeiva sales.
Na niachane na mambo ya street kabisa. Juu si kupenda. Ni kulalisha watoto njaa, unaona hawatalala nikiwa na supermarket.
Naweza taka
Wacha nikafungue duka.
tunafunga hiyo supermarket, tunaiweka lock, hatuitumii tena. Saizi God ako na wewe. Kitu cha kwanza unampenda Mungu na unamwaminia, unajiombea na unaombeanga watoto wako.
Nampenda Mungu.
Alright, hivyo hivyo. Today someone has listened to your story from pale mwanzo, katikati na hadi mahali tumefika. Baraka ya Mungu hujuange inatoka wapi.
Ni ukweli.
Labda leo hii kuna mtu ameweza kusikia story yako na amebambika, amekuwa inspired, anaweza taka kusupport kuweza kusimama nayo kwa hii journey, okay? Mi nataka next time nikikuja supermarket tuliifunga, alafu tufungue minimart ambayo itakuwa inakubadilishia maisha, si ndio? Alright, thank you so much for sharing with us your story. Imekuwa so inspiring, sad, the same time tumecheka. Nataka kwa watu ambao wanakutazama kwa sasa uweze kutupea nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Majina ya ID ni Lucy Mwihaki Ng'ang'a. Namba ya simu 0715489424.
Rudia tena.
0715489424.
Majina umesema?
Lucy Mwihaki Ng'ang'a.
Lucy Mwihaki Ng'ang'a. Naam, watu wangu, imekuwa stori yake Lucy kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. One of the best stories. Utaona pale behind the scene utasikia venye tulicheka, venye kunaendanga. And imekuwa story yake jinsi alivyoteseka katika mikono ya mzazi na kuweza kujikuta tena katika mikono ya wanadamu ambao wameweza kumtumia katika njia tofauti tofauti. Na kitu ambacho ameweza kutupendeza kwenye stori yake ni kwamba ni mama ambaye halali. Kitu cha kwanza anajituma kuweza kumake sure kwamba tumbo zinazomtegemea zote zinapata chakula. Saizi ako na ulezi unamtegemea, masomo inamtegemea, nyumba inamtegemea. Kwa kweli tukiwa na uwezo jinsi tunaweza empower mama aweze kupata uwezo wa kutafutia watoto wake, itakuwa nzuri tena sana. Asanteni sana watu wangu, ameweza kupeana nambari yake ya simu. Manze, hiyo 500 yenye uko nayo, maybe ulikuwa enda ufanyie kitu ingine, can you bless her today? Ile 1000 bob yenye uko nayo imekaa mahali, manze, mbless tu. Hao watu wenye unaona kwa hizo pictures, hiyo ndio familia yake, hiyo ndio house setup yake. Hapo mahali tunafanyia story, hiyo ndio setup yake. Ningependa sana next time tukiwaletea follow up, tunaonyesha jinsi tuliweza kumbadilishia maisha plus kazi akapata. And if you feel you want to do a big project na yeye, kindly unaweza nipigia simu yangu ni 0748124597, majina kamili ikiwa ni Titus. Unaweza ni involve for transparency na easy follow up kuweza kuona kitu ambacho umeweza kufanyia dada yetu kimefikia wapi. Lakini on on one kumsupport kufikia kuongea na yeye, nambari yake ya simu nimeweza kuiweka pale. Itakuwa nzuri tu tukiweza kumbadilishia maisha. Asanteni sana watu wangu, mmekuwa mkimsikiza. Kama uko na story kama hiyo, nambari yangu ndio nimeweza kuiweka pale.
Nipigie, nitakuwa nikikuja, manake saizi tuko Nakuru County. Tumekuwa Lanet, tumetoka Lanet, tuko Kikopey, tunazunguka tu Gilgil, tuko hapa. So kama uko na story kama hii yake, umedanga na unafikiria kwamba umefika mwisho, kuja kwenye Tales Family. We listen, we hear, but we don't judge. Our work is to transform and impact such lives. Asanteni sana kwa kuwatch story yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Kama huja subscribe, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Manze, like tu story, haita kucost anything. Umeisikiza, imekubamba, yes, like it then share so that tuweze kumsupport huyu dada. Ukilike hii story na trend inawafikia watu wengi na dada yetu anaweza saidika. Najua kwamba unaweza kosa kumsaidia, lakini sidhani kama unaweza kosa kusubscribe ama kulike. I don't know hizo vitu zote kama zinaweza kushinda. Kidole yako tu kuiguza ile like, hii story iende mtu mwingine. Leo we umekosa, lakini ukiweza kuilike itaendea mtu mwingine, ama unaweza share na mtu mwingine, mtu ambaye maybe ako in position ya kuweza kumsaidia Lucy. Nambari yake iko pale. Asanteni sana watu wangu, all the way from Nakuru County. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.
Hata nililalaga hapo kwa kiti, sikujua nikihamishwa kwa kitanda. Juu nilikuwa bado nimetei.
No. No.
Ai!
No.
Nilikuwa nimejifanya busy kwa sababu sijui.
Nimesikia siwezi kaza. Nimejaribu imekataa.
We, TV.
Ninasikia hata ngoja
Ingine kali. Akahamishwa kwa kiti akaenda kwa kitanda. Mtoto ametafutia bwana.
Mtoto amefanya aone TV. Sijaiona kama hii.
We. Hii ni bloopers. Hii ni behind the scene. Sijaitoka machozi hivi. Lucy, utatumaliza.
Kwa nikutafutie bwana.
Mpaka tumestopisha.
Shiko ndiye alituma nijuane na Njoroge.
Shigo ndio alijua mjuane na Njoroge.
Na TV.
Watu wangu, hivyo ndio kunaendanga.
Na TV ikachangia.
Unasema na TV kachangia.
Alafu kulikuwa time ya corona.